Na mtazamaji popote ulipo, basi hizi ndizo taarifa kamili za KTN leo jioni hii. Lile pendekezo la kuwapa watoto wa umri wa kati ya miaka 11 hadi miaka 19 kondomu ikiwa ni njia ya kukabiliana na maambukizi ya maradhi ya ukimwi limezua mjadala mkali miongoni mwa Wakenya. Idadi kuu ya Wakenya wanahisi kwamba hatua hiyo inakiuka maadili hasa ya jamii ya Kiafrika. Mashirika ya Umoja wa Mataifa na mengine ya jamii yanaazimia kuzindua mpango huo wiki ijayo hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, mwanahabari Mary Kilobi basi anatufungulia taarifa hiyo.
Vita dhidi ya gonjwa la ukimwi vimechukua mkondo tofauti, ambapo sasa kuna uwezekano kwamba watoto wenye kati ya umri wa miaka 10 na 19 watapewa kondomu na vifaa vingine katika kampeni mpya dhidi ya gonjwa hilo hatari. Kampeni hii iliasisiwa na mashirika manne ya Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kibinafsi. Mashirika haya yanataka kushirikiana na serikali za mataifa mbalimbali yaliyoathirika na gonjwa hilo kote duniani.
We're losing a lot of young people, a lot of young minds, and a lot of innovative minds because of HIV and AIDS.
Kulingana na maadili ya Kiafrika, mada ya ngono haizungumziwi wazi na huenda pendekezo la kulizungumzia swala hili miongoni mwa watoto linapata pingamizi kubwa.
Tell your children about the effects and the dangers of premarital sex and all those things. And then when you do that, then I think the buck will not stop with you.
Inaweza kuchangia kwa immorality ambayo haitawasaidia na itawakosesha kuendelea na masomo yao. Kwa hivyo mimi naona hiyo sio mzuri.
Condoms. Ni kama tumepotoka yani. And we Africans, we must accept the fact. Sisi hatukai wazungu.
Bila shaka kuna wale wanaoonelea kuwa mpango huu utakuwa wa manufaa sana kwa jamii.
These days the children are quite active at a younger age. I mean, we have to face the facts. With the nutrients and whatever they get, actually puberty comes at an earlier age.
Hao wanafunzi are sexually active, wanaweza contract HIV, so it's better wapewe condoms watumie na wafunzwe, sio kupea tu, lakini kufunzwa kutumia.
Kulingana na utafiti uliofanywa hivi majuzi na Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Ukimwi, takriban asilimia 16 ya Wakenya wanaoishi na ukimwi ni wakati ya umri wa miaka 10 na 24. Vilevile thuluthi ya maambukizi mapya ya ukimwi nchini ni vijana waliobalehe na asilimia 17 ya vifo pia ni kwa vijana wa umri huo. Mary Kilobi, KTN Leo.
Mtazamaji, basi kukushirikisha kwenye taarifa za KTN leo, swali letu naliuliza kuambatana na taarifa hiyo, na tunakuuliza, je, unadhani kuwapa watoto mipira ya kupanga uzazi ndio suluhu ya kukabiliana na kusambaa kwa maradhi ya HIV na hata zile mimba za mapema? Je, kuwapa watoto mipira ya kupanga uzazi ndio suluhu ya kukabiliana na maradhi ya HIV, yani kusambaa kwa HIV na zile mimba za mapema? Nambari ya kushiriki ni 22155. Mtazamaji, nambari ni 22155. Ukianza na neno ndio au la, unalituma kwa 22155. Vile vile unaweza kutupata kupitia @AliManzu na @KTN Leo, hapa tukiwa ni mtandao wa kijamii wa Twitter, na tutakupa matokeo kamili wakati tunapoelekea ama kabla ya kutamatisha taarifa za KTN Leo. Naam, mtazamaji, kile kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo wa useneta katika kaunti ya Homa Bay unatarajiwa kufanyika hapo kesho kuanzia mwendo wa saa 12, ambako tunaarifiwa kwamba vituo vitakuwa viko wazi, vimefunguliwa kuanzia saa 12 na matayarisho yalikuwa tayari. Kukuarifu tu ni kwamba ni uchaguzi mdogo ambao unaofanywa hasa baada ya kifo cha mwenda zake ndugu Kajwang' ambaye alifariki mwisho wa mwaka jana na hatimaye kuzikwa, na ndio maana uchaguzi huu umepangwa kufanywa katika mwezi Huu wa Februari. Na vile vile kukuelezea pia ni kwamba kulingana na takwimu kuna zaidi ya wapiga kura 325,000 katika kaunti ya Homa Bay ambayo ina wanaowania nafasi hiyo ni 8. Moja kwa moja tu nikuelezee baadhi ya watu ambao wanagombania nafasi hiyo kupitia kiwambo chetu hapa. Wagombezi ambao wanaogombea ni 8 kama nilivyokuelezea, na wagombezi ambao tayari wako na vyama, kuna baadhi wana vyama, wengine hawana vyama. Moses Kajwang yuko na chama cha ODM. Tuko na mhandisi Philip Okundi ambaye anawakilisha chama cha Maendeleo, Fred Rabongo ambaye ni chama cha National Agenda Party, Bernard Owuor Otieno naye pia anawakilishwa na chama cha National Vision Party. Hawa ni wagombezi wanne ambao wana vyama, lakini kando na hawa kuna wagombezi wengine wanne ambao wanajitegemea wenyewe, yani independent, ambaye ni Hilary Alila, Innocent Masara, Edwin Matete pamoja na Profesa Luka Misama. Katika ugombezi huu ama nafasi hii ya kugombea kiti, wale ambao wamepigiwa upatu sana kuchukua nafasi hizo ni wawili, ambaye ni mhandisi Philip Okundi na yule Moses Kajwang ambaye anawakilisha chama cha ODM na Philip Okundi ambaye ni chama cha Maendeleo. Haya tu ni baadhi ya watu ambao wanavyofikiria, lakini mbivu na mbichi itajulikana kesho wakati kipindi hiki kitakuwa kishakamilika kabisa cha kupiga kura, na mwendo wa saa 4, saa 5, saa 6 huko labda huenda akapatikana mshindi ambaye atakaye anawakilisha wakazi wa kaunti ya Homa Bay. Hivi sasa moja kwa moja basi nawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Victor Ogale akiwa maeneo ya Homa Bay kwa sasa, atuarifu na mengi tu kuambatana na matayarisho hasa kwa upande wa tume ya uchaguzi nchini IEBC. Victor Ogale, sijui kama unanipata.
Manzu na kupata kwa njia iliyo safi.
Moja kwa moja tu kuarifu tu kwa ufupi ama uchache wa maneno baadhi ya watazamaji ambao wanakupata kwa sasa, matayarisho ama maandalizi ya uchaguzi yamekuwaje, hasa ikiwa inatazamiwa kwamba siku ya leo ilikuwa ni siku ambayo kampeni hazikufanyika mahali kokote. Je, pita pita yako umeona upande wa IEBC na maandalizi yao yalikuwaje?
Maandalizi yanaendelea kama ilivyopangwa kulingana na itikadi za IEBC ama na matakwa ya IEBC, na baada ya kukamilika kwa muda rasmi wa kampeni jana jioni saa 6 usiku, leo shughuli hali imekuwa tulivu katika kaunti nzima hii ya Homa Bay, maeneo ambayo tumeweza kutembea kama vile Rangwe, Mbita, Nziwa na upande ule mwingine wa ziwa wa Mfangano. Hali imekuwa tulivu, hakuja kuwa na kampeni zozote, hakuja kuwa na ghasia zozote, lakini jambo ambalo tumeweza kushuhudia mimi na wenzangu Nicholas Mburu na Orwa ni kuwa kuna walinda usalama wapatao zaidi ya 1000 ambao wameweza kuletwa hapa katika mji huu wa Homa Bay ili kudumisha usalama.
Naam, mapema leo tuliarifiwa na kaimu Inspekta Jenerali Samuel Arachi kwamba walinda usalama ama kiwango cha walinda usalama kitaongezwa hadi 2000. Hivi sasa unatuambia kwamba kidogo unafika, unaona ni kana kwamba wamefika 1000, lakini hali halisi ikoje huko? Hisia za wenyeji zikoje? Je, ni uchaguzi ambao unautazamia utakuwa wa amani ama kuna zile dalili ambazo zimeanza kujitokeza?
Hakuna dalili za fujo kwa sasa, na nitarudia tena, hakuna dalili za fujo, maana leo mambo yamekuwa, mji mzima umekuwa tulivu, watu wafanya biashara zao kama ilivyo desturi yao, hakujakuwa na bugdha zozote, hakujakuwa na ghasia zozote. Lakini idadi ambayo nimekuambia ya askari 1000 ni wale ambao tumeona wakiwa na sare zao rasmi, ama kwa lugha ya Kimombo uniform. Kwa hivyo usisahau kuwa kuna uwezekano kuwa kuna baadhi ya maafisa wengine wa kulinda doria ambao walio na nguo zao za kibinafsi.
Asante sana mwanahabari mwenzangu Victor Ogale kutoka kaunti ya Homa Bay. Mtazamaji, kaunti ambayo kuanzia kesho nyakati za asubuhi tunatarajia vituo vingi kufungua tu milango kwa wenyeji na kujitokeza kutimiza ile haki yao ya kupiga kura ili kuona kana kwamba wanaweza kumpata seneta wao mpya ambaye atakuwa akiwakilisha. Kumbuka hii ni baada ya kifo cha seneta ambaye alifariki mapema mwisho wa mwaka jana. Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa ambazo tulikuwa tumekukusanyia. Jamaa na marafiki Na kamati inayoshughulikia mazishi aliyekuwa mbunge wa Kabete George Muchai, mtazamaji, wamekutana katika hifadhi ya maiti ya Lee ili kuendelea na mipango ya mazishi, huku kilio chao kikuu kikiwa ni wito kwa idara ya polisi humu nchini kuhakikisha kwamba wale ambao walihusika kwenye mauaji hayo wanaswe haraka iwezekanavyo na vile vile kufunguliwa mashtaka. Mwanahabari Lofty Matambo anaarifu zaidi.
Katika hifadhi ya maiti ya Lee hapa jijini Nairobi, jamaa wa marehemu George Muchai walifika kufarijiana, huku kamati inayopanga mipango ya kuwasitiri wanne hao inayoongozwa na seneta wa Kiambu Kimani Wamatangi ikipanga hatua za mwisho mwisho.
All the resources required as of now in these processes have been provided by this organizing committee for all the four families.
Hadi sasa hawajajulikana ni akina nani haswa waliotekeleza mauaji ya George Muchai, dereva wake Stephen Itu Wambugu, mlinzi Samuel Montata na Samuel Kimathi Kairingia.
These were murderers who were sent maybe on a mission to kill the four, be brought to book. And it should be done as quickly as possible.
Jumatatu, mmiliki wa gari jeupe aliyenaswa kwenye kamera za CCTV katika eneo la tukio alijiwasilisha mbele ya maafisa wa CID kuandikisha taarifa na kusema kwamba hakuhusika. Hii ikichangia na kuzua kizungumkuti zaidi kwenye kifo cha Muchai. Muchai na wenzake walipigwa risasi na kuuawa na watu waliojifunika sura mnamo tarehe 7 Jumamosi mwendo wa saa 8 usiku. Mapema hii leo Rais Uhuru Kenyatta alitarajiwa kuizuru familia ya Muchai nyumbani kwake ili kuifariji. Lofty Matambo, KTN Leo.
Mwekezaji wa kibinafsi Ashok Shah anayedai kumiliki kipande cha ardhi cha ekari 7 katika mtaa wa Lavington ambako mbunge wa Dagoretti ya Kaskazini Simba Arati alidai kutaka kumwangamiza amejitokeza na kukana madai hayo. Ashok Shah, mtazamaji, anasema kuwa mbunge huyo anajaribu kucheza karata za kisiasa kwani amewahi kuripoti mara tofauti ama tofauti zao kwa polisi zaidi ya mara tatu. Mwanahabari Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
I found out from the informers who have given me information, and the information I believe is true, of the intention of some people want to kill me.
Ni madai ambayo mbunge wa Dagoretti Simba Arati alimlimbikizia lawama mwekezaji wa kibinafsi Ashok Shah kutokana na kipande cha ardhi cha ekari 7 huko Lavington, na siku moja baadaye jamaa huyo amejitokeza na kusema Arati anaendeleza siasa chafu kuhusiana na kipande hicho cha ardhi.
Simba Arati is giving a false story to media and police. What had happened, that what I know is Simba Arati, his intention was to extort money from the developer.
Arati anashikilia msimamo kuwa ardhi hiyo ni ya umma, huku Shah akidai kununua kipande hicho mwaka 2010 ambacho sasa kimezua uhasama kati yao.
He started threatening me that, Muindi, you have grabbed land. And then he started abusing me. So I told him, this is not the language suit to the leader, talk to the businessman like this.
Wote wamekiri kuripoti tofauti zao katika idara ya polisi, na kwa wakati mmoja wanasemekana kutoa bunduki katika kipande hicho cha ardhi na kurushiana cheche za maneno.
I did approach him. We met there. What the gentleman did, removed gun on me. I said, he wanted to shoot me. Thank God for the bodyguard that time I had, who intervened.
What had happened during that time, he is the one who instructed his bodyguard to scare me. So his bodyguard is the one who pulled gun first and was trying to scare me. So I said, I'm also armed, to remind him that I'm also armed and don't try to threaten me, I'm not fearing you.
Swala la ardhi humu nchini limeonekana kuwa changamoto kuu hasa katika siku za hivi karibuni, na bila shaka ni wajibu wao wahusika kuingilia kati ili kutatua mzozo huu. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Mtazamaji, je, ile kampeni ya magavana hapo awali ya pesa mashinani ilizikwa kwenye kaburi na vile vile kusahauliwa? Kwenye mkutano ambao uliongozwa na naibu wa rais William Ruto, serikali imewapa magavana shilingi bilioni 258, pesa ambazo zitatumika kwenye kaunti zote 47. Mwanahabari Elvis Kosgei na taarifa hiyo.
I think we have agreed generally that Pesa Mashinani will be put on hold until further notice.
Ni kauli za naibu wa rais William Ruto zinazoashiria kwa kila hali mwisho wa kampeni ya magavana kuhusu pesa mashinani.
But I think that
Endapo hatua hii itadumu, basi litakuwa pigo kuu kwa muungano wa CORD unaoshinikiza kampeni zao kwa Kenya.
So the total amount to county governments will be 283.7 billion. Secondly, governors embrace the national government's program on leasing of medical equipment, subject to a modalities meeting between the Ministry of Health and Council of Governors.
The other part on conditional grants is also added to that figure.
Swala la vifaa vya afya ambavyo serikali ilizindua liliungwa mkono na magavana.
We as Council of Governors have not been against the medical equipment scheme. Indeed, we approved and agreed at a meeting in Naivasha on the soundness of the idea. What we were only requiring were the details, and we've agreed that we'll look at the details. We'll organize a meeting with the Ministry of Health.
Japo pesa hizo ni asilimia 34 tofauti na asilimia 45 walioshinikiza magavana, imeashiria asasi husika waliweka mikakati kabambe ya kuziba mwanya uliotishia kuyumbisha serikali ya Jubilee.
Agreed to raise the equitable share to 258 billion. Now that clears the way for us to finalize the documents that we are going to submit to Parliament before the deadline, which is February 15th.
Parliament will be able to make an input, but our position is Parliament should take into serious consideration the agreement and consensus that has been reached.
Hata hivyo, Ruto alisema kuwa suala la mivutano baina ya serikali na kaunti zimezikwa kwenye kaburi la sahau. Ruto alisema uwiano baina yao umepewa kipaumbele. Elvis Kosgei, KTN Leo.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu na moja kwa moja na kupeleka katika kaunti za pwani ya Kenya ambako mwanahabari mwenzangu John Juma ametuandalia mkusanyiko wa habari kutoka sehemu hiyo.
Upande wa mashtaka umewasilisha kesi katika mahakama kuu ya Mombasa kutaka mshukiwa mmoja wa mihadarati Vijay Goswami aliyeachiliwa huru na wanawe Akasha wawili kwa dhamana ya shilingi milioni 30 asiachiliwe. Upande wa mashtaka unatilia shaka stakabadhi alizowasilisha zenye thamani ya shilingi milioni 30 kumwezesha kuondoka. Uamuzi wa kesi hiyo itatolewa kesho. Kufikia leo wanawe wawili wa marehemu Akasha na raia hao wawili hawakuwa wameondoka rumande licha ya kupewa dhamana ya shilingi milioni 30 na wadhamini wawili kila mmoja. Wanakabiliwa na kesi ya kuhamishwa hadi Marekani kufunguliwa mashtaka ya ulanguzi wa mihadarati.
The respondents face extradition proceedings, which are quite serious.
Hatimaye serikali imeruhusu kufunguliwa kwa msikiti Mina eneo la Kisauni Mombasa. Hii ni baada ya msikiti huo kubuni kamati itakayousimamia. Msikiti huo ulifungwa kwa muda wa miezi 4 iliyopita kufuatia msako wa polisi katika misikiti 4 kwa tuhuma za kuendeleza mafunzo ya misimamo mikali kwa vijana, kando na kupatikana kwa baadhi ya silaha. Mali ya thamani ya pesa iliteketea moto huko Malindi baada ya moto mkubwa kuchoma nyumba zaidi ya 10 katika eneo la Ganda na Kakuyuni huko Malindi katika kaunti ya Kilifi. Moto huo unadaiwa kusababishwa na hitilafu ya nguvu za umeme baada ya moja ya nguzo za stima kuanguka. Mmoja wa viongozi wa eneo hilo, Joseph Kiponda, alizuru baadhi ya familia zilizoathirika na mkasa huo wa moto na kutoa msaada wa mablanketi na magodoro, huku akiwataka wahisani zaidi kujitokeza. John Juma, KTN, Mombasa.
Twende kwenye makala ya Bongo la Biashara, ikiwa leo ni siku ya Jumatano, na makala ya leo anaangazia biashara ya bwana mmoja ambaye yuko katika kaunti ya Taita Taveta mjini Voi pale, ambaye kwa muda wa miaka yake yote amekuwa akifanya kazi ya kutengeneza nakala zile za vifunguo, na wakati huo huo pia akajifunza kazi ya kutengeneza mihuri ama ukipenda rubber stamp kwa lugha ya Kiingereza. Mwanahabari mwenzangu Nick Wambua anaarifu zaidi.
Ni nadra sana dakika au saa kupita bila yeye kupata mteja.
Akiwa ameangika kufuli kadhaa kwenye kibanda chake katika kituo cha mabasi cha Voi ni ishara tosha yupo kazini. Ni ujuzi wa kutengeza funguo na mihuri ambayo Frederick Kipande ameikuza tangu miaka 28 iliyopita. Bila kisomo chochote, ni kazi ilichukulia kuwa kipaji chake.
Tunatengeneza rubber stamps za computerized rubber stamps. Zamani tukitengeneza na wembe na mkono, lakini nowadays tunatengeneza computerized rubber stamps. Nashukuru Mungu pia kwa sababu upande wa funguo pia, zamani tukitengeneza manual, tukitumia vise, tukitumia file na hacksaw, lakini nowadays tunatumia machine. Hii tunaiset hapa.
Kipande hutumia mashine hii ambapo funguo inayotolewa nakala huwekwa kisha kuikata kwa muda wa sekunde 5.
Ukumbuka tunataka kutransfer hii funguo kwa hapa, so lazima uangalie size hapa inaanza wapi.
Akishapata nakala yake, ni sharti hakikishe kuwa meno ya funguo yanalingana, na baada ya hapo nakala itayari kwa matumizi.
Vile vile tunachonga funguo za magari. Funguo ya magari pia inategemea aina ya magari. Sana sana wale ambao tunachongea funguo ni hawa wenzetu tu, watu wa Probox, watu wa matatu ndio wanatufaidi kwa hizo funguo zao.
Kazi yake imesifika sana mjini Voi na Taita Taveta kwa ujumla, lakini sifa hizi hakuzipata kwa njia rahisi. Changamoto alizopitia ndizo zilizompa motisha ya kujiendeleza zaidi katika kujipa riziki.
Nairobi shida ya kanjo nini, tukakimbizana, nikatoka sasa Nairobi 1989 ndio nikaingia Taveta, lakini kwa bahati mbaya 1992 Januari tarehe 5 kukachomeka Taveta, so whatever I had invested yote ikaisha. Transfer this measurement.
Anasema kwamba kutengeza funguo moja humchukua muda wa dakika 2 au 5 kutegemea na aina ya ufunguo huo, uwe wa gari, wa nyumba au hata kufuli isiyo na funguo. Lakini je, kibarua hiki kina changamoto zipi?
Kuna mentality ya hizi rubber stamps. Wengine wanasema ya kwamba watu wa kazi kama hizi zetu ni wakora, wanasema watu wa kuchonga mihuri ni wakora, wanasema watu wa kuchonga funguo ni wakora. Lakini I want to tell you that by the way, I'm a born again Christian.
Amekuwa tegemeo kwa familia yake, mwanawe akiwa sasa amekamilisha chuo kikuu kupitia kazi hii. Ama kweli, licha ya kiwango cha kazi yake, kazi ni kazi, bora mapato. Nicholas Sumbua katika Bongo la Biashara.
Mashirika yanayoendeleza michezo nchini ambayo bado hayajasajiliwa, mtazamaji, yameonywa na msajili wa michezo kwamba hayatatambuliwa hadi wakati atakaposajiliwa upya. Akizungumza katika hafla iliyoandaliwa kwa ajili ya kuwafahamisha washikadau wa michezo nchini kuhusu sheria na kanuni za michezo, msajili wa michezo humu nchini kwa jina la Rose Wasike alisema kwamba mashirikisho 6 nchini ndiyo ambayo yameweza kusajiliwa. Wasike alidokeza kwamba mashirika hayo mengine hayatambuliki na msajili wa vyama na yanatakiwa kujisajili upya ili yapate kwenda sambamba na sheria ya michezo ambayo iliyopitishwa kama sheria ya mwaka 2013.
I'm supposed to have received the applications for registration by 1st August. So those federations that made applications to my office by 1st August 2014, they were transited, and they are 6 in number. And those ones who didn't make an application to my office by 1st August 2014, they ceased to be sports organizations as per the Sports Act of 2013.
Mtazamaji, kwenye swali la kauli yako leo tulikuwa tunakuuliza, je, kuwapa watoto mipira ya kupanga uzazi ndio suluhu ya kukabiliana na kusambaa kwa maradhi ya HIV au hata kuzuia mimba za mapema? 90% walioshiriki wanasema la. Na nafikiri imeshuka kidogo, 89% wanasema la na 11% wanasema ndio, ambapo idadi kuu ya wanaosema la wanatoa sababu nyingi tu ikiwemo ukiukaji wa maadili ya bara la Africa na hata hapa nchini Kenya, huku wengine wakiuliza, je, iko wapi ile nafasi ya mzazi katika kuhakikisha kwamba anamweka mtoto wake sawa, anakaa na watoto, anawapa ushauri na mambo kama hayo. Mtazamaji, hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu, shukran kwa kushiriki. Kwa heri, naomba tuonane tena hapo kesho.